Dr. Hamad Mohamed amesema historia ya kidamu ya muda mrefu iliyopo kati ya wananchi wa Zanzibar na Oman inazidi kuongeza ushawishi wa ushirikiano katika nyanja tofauti zinazozidi kuongezeka siku hadi siku. Alisema matengenezo ya jumba la ajabu Forodhani, makumbusho ya kifalme Mizingani pamoja na magofu ya kihistoria yaliyopo Mtoni chini ya ufadhili wa Oman utakapokamilika utatoa fursa kwa wageni na watalii kutembelea maeneo hayo, kitendo ambacho mbali ya kuimarisha historia hiyo muhimu, lakini pia kitaongeza mapato ya taifa. Dr. Hamad Mohamed amesema wakati matengenezo ya jumba la ajabu Forodhani yakiendelea pamoja na mwelekeo wa kulifanyia matengenezo jumba la kifalme Mizingani ukikamilika, magofu ya kihistoria yaliyoko Mtoni ujenzi wake unaweza kuanza wakati wowote kuanzia sasa, kwa vile taratibu zote zimeshakamilika. Akitoa shukrani zake, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Zanzibar inathamini sana ushirikiano wake na Oman kutokana na historia ya wananchi wake walioingiliana kidamu. Balozi Seif aliendelea kuipongeza serikali ya Oman chini ya kiongozi wake mahiri Mfalme Qaboos bin Said kwa jitihada inazochukua za kuiunga mkono Zanzibar katika harakati zake za kujiletea maendeleo yaliyolenga kustawisha maisha ya wananchi wake. Amesema ujio wa meli ya kifalme ya Oman katika visiwa vya Zanzibar miaka miwili iliyopita, mbali ya wananchi wa Zanzibar kufurahia ujio huo, lakini pia imeleta baraka kubwa kutokana na mambo makubwa yaliyozaliwa kutokana na ziara ya meli hiyo. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alifahamisha kwamba matengenezo ya jumba la ajabu Forodhani, jumba la kifalme Mizingani pamoja na magofu ya kihistoria ya Mtoni ni miongoni mwa mambo yaliyozaliwa kutokana na ziara ya meli hiyo. Balozi Seif alieleza kwamba majengo hayo yana heshima kubwa duniani kutokana na historia yake inayothaminiwa pia na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, na kupelekea mji mkongwe wa Zanzibar uliobeba majengo hayo kuingizwa katika urithi wa kimataifa. Mapema waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo amesema hii ni mara ya pili kwa ujumbe wa mamlaka hiyo kutembelea Zanzibar kufuatilia maendeleo ya mikataba mbalimbali iliyotiwa saini kati ya serikali za Oman na Zanzibar. Mheshimiwa Mahmoud amesema yapo mafanikio makubwa ya utekelezaji wa miradi ya pamoja ya pande hizo mbili, akitaja kuwa ni pamoja na matengenezo ya beti la Jaibu Forodhani, jumba la kifalme Mizingani pamoja na majengo ya kihistoria Mtoni. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.